Mimi ni Ali, karibu kwenye yangu na Juma Choki. Bondia afu brother man, ukikutana naye maeneo ya disco fulani hivi unaweza kusema brother man tu, ukataka kumpiga ndole, kitachokukuta utajua mwenyewe. Juma, tuko vizuri?
Ah, niko vizuri bro, sijui wewe bwana.
Ah, salama. Unapopitaga pitaga huko kuna nyakati watu wakutamani kwa namna muonekano wako wakaona wewe ule brother man tu tumuibie.
Ah, hamna, kwa sababu mimi sometimes naishi na kila mtu bro. Mimi naishi na masela, naishi na kila design, kwa mimi wote wanangu. Hawezi kunitamani kwa sababu wanajua mimi professional yangu anaitambua na respect yangu kwa ujumla anaijua, kwa hawezi kunitamani sana.
Hongera, naona Sijida ipo hapo.
Da, nashukuru Mungu bwana, swala tano namshukuru Mungu nazipatikana ndio hivyo, kwa sababu unajua bwana tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunazipata hivyo hivyo, kwa sababu sio kila siku, sometimes moja tunakuwa tuna mistake kwa sababu ni binadamu, ushaona. Lakini sasa tunamshukuru Mungu tunakuwa tunatimiza hivyo hivyo.
Watu wana respect uwezo wa Juma Choki. Kuelekea dabi hii watu wamekuwa na kigugumizi kwa namna ya bondia unaenda kucheza naye. Kwako ni bondia wa namna gani Nasibu?
Kwangu Nasibu Ramadhani ni bondia mzuri, ni bondia mwenye experience kubwa katika kari yake ya boxi toka miaka hiyo kabla mimi sijacheza professional box, namsikia Nasibu Ramadhani, na pia nilikuwa na kiu cha kuwa kama na Nasibu Ramadhani kabla sijaanza kucheza professional box. Na nilikuwa natamani siku moja niweze kukutana na Nasibu Ramadhani, pia nimeweza kutimiza ndoto zangu kukutana na Nasibu Ramadhani, na pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kupatia nafasi hapa. Na mimi ni nafasi yangu pekee ya kuonesha kweli kwamba Tanzania King of the Ring ni mmoja, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine.
Ni kweli Nasibu alikuwa role model wako?
Awali kama alivyosema mwenyewe zamani, nilikuwa napenda mchezo wake kwa sababu mimi mwenyewe Southpaw, niko Southpaw, kwa nilikuwa napenda jinsi anavyocheza, ataki zake, anavyokutana na wapinzani wake, nilikuwa namfuatilia kwa kweli, yani sitoweza kuwa labda kuwa muongo, yani kweli nilikuwa namfuatilia kitambo kabla sijaanza kucheza professional box. Nilikuwa ananivutia, ni kweli.
Jina la King of the Ring lilizaliwaje?
Jina la King of the Ring, hayo yalikuwa mashindano ya King of the Ring. Jina la King of the Ring mimi sijajipa. Yaani kwamba hiyo nilipata taji la King of the Ring ni kweli, na kweli nimeibuka mshindi. Ilikuwa kama ligi ya mashindano, kila unavyoshinda unafika hatua fulani, kila unavyoshinda unafika hatua fulani. Nimefika mpaka finali na nimeweza kuchukua taji la King of the Ring. Mpaka sasa naweza kutetea King of the Ring toka katika mashindano ya King of the Ring nilivyoingia professional box, na bado naendeleza kuwa King of the Ring, sijapoteza.
Tumemsikia na Nasibu amezungumza, anaamini anakuja kukufundisha kama ulivyokuwa role model wake basi ataendelea kukufundisha. Una nini la kumwambia Nasibu pamoja na timu yake Fire Heroes?
Na nikipenda kumwambia Nasibu Ramadhani kwamba kweli yeye ni mkongwe na ni boxer mzuri, lakini kwamba kila muda kuna wakati wake, kwa sababu kwenye box ya Tanzania kama unavyoona walikuwa kuna machampioni wakubwa kina Rashid Matumla, Snake Boy, wakina Mtambo wa Gongo, wakina Maneno Uswadi Mtambo wa Gongo, walikuwa Mohamed Matumla Junior, wote wamepita sasa hivi. Lakini wakina Nasibu Ramadhani nao sasa hivi ishapita ile hali yao. Kwa sasa hivi ni wakati wa kina Saidi Bwanga, wakina Juma Ramadhani Choki na watu wengine wanaofuata. Sasa hivi Nasibu Ramadhani zama zake zishaisha, kwa sasa hivi ni wakati wetu sisi. Kwa inabidi atulie tu bro. Atatembezewa kipigo misondo ile ile na anatulia.
Wewe unaamini Nasibu Ramadhani sio bondia mkali kwa sasa?
Kwa sasa Nasibu Ramadhani sio bondia mkali kwangu mimi. Sio bondia mkali kwa sababu kuna changamoto nimepitia katika boksi. Sijacheza boksi kwa muda mrefu kabla yake yeye, lakini kuna njia nimezipita ngumu. Kwa sasa hivi Nasibu Ramadhani hizo njia yeye hawezi kupita kwa jinsi alivyokuwa sasa hivi, labda kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi hizo njia anazopita mimi hawezi kupita, kwa sababu mwishoni hapa juzi kati nienda kucheza mechi ya kirafiki hapa Azbakistan, nienda kucheza mechi ya kirafiki, nilikutana na bondia mkali sana, ni bondia ni champion katika mashindano ya amacha, na kwenye professional yake box kacheza mechi 4, hajapoteza hata moja. Nilipata experience nzuri na nimeweza kuona wapi makosa yangu, wapi nirekebishe, wapi nilipopungukiwa. Kwa hiyo naamini mechi hapa ndio inakuja kusawazisha kila kitu. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki na wadau wa soka kuelekea Da Boxing Derby.
Kwa mashabiki wangu wote kwa ujumla, bila kusahau kwetu Mtoni Kijichi na Temeke, wilaya Temeke, Temeke kwa Ziziari, Temeke Mikoroshini, Tandika Masoko, Kinondoni, Mabibo. Mabibo unajua mimi hata mashabiki zangu, Mabibo wakina Nasibu, lakini Mabibo mimi na mashabiki zangu Kinondoni, mpaka kwao Kinondoni, 26 Life, familia yangu, yani kila kitu kipo sawa na kila kitu kipo okay kujiandaa na siku ya tarehe 26. Kwa maandalizi yote Yapo vizuri, yani kwamba hakuna unyonge siku hiyo. Mashabiki waje kwa kishindo, waje kwa wingi, so waje kwa furaha, wasiwe na pressure nini kwa King Choki, kwamba siku hiyo ndio tutakuja kuaminishia kwamba King of the Ring Tanzania ni mmoja tu, Juma Ramadhani Choki bro, so mwingine yani. Yani siku hiyo naenda kwa heshima yangu Tanzania. Siku ya tarehe
Kwenye Instagram unapatikana kwa jina gani?
Juma Choki JR.
Hiyo hiyo Juma na mitandao yote mingine.
Juma Choki JR. Ya mitandao yote hiyo Juma Choki JR.
Sawa, shukrani Juma.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Kwa mimi nitakucheki.